Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakadhalika nufassilu alayati walitastabina sabilu almujrimin. Wakadhalika nufassilu alayati walitastabina sabilu almujrimin. Na hivi ndivyo tunavyozidadavua aya na ishara na kuziweka wazi, ili wewe Muhammad ikubainikie njia ya waovu. Kuweka wazi njia za waovu na maovu na shirki kwa ujumla. Haya ni maagizo ya Qur'ani tukufu. Muda wa kuwa hatumdhalilishi mtu, si da'wa hiyo. Hatumtaji mtu kwa jina, si da'wa hiyo. Hatumtuhumu mtu kwa sababu ya dhanna na pasina kuwa na ushahidi, si da'wa hiyo. Ama kubainisha njia kupo, tutaendelea kubainisha njia walau kariha almushrikun, hata kama washirikina watachukia. Sheikh Jaafar Ibn Abdurrahman, maiki nyingi sana hizi, mimi mpaka nahisi umenivalisha kama kilo kadhaa. Zivae, tuongoze, utuambie leo umetuletea njia ngapi za janja janja, za wasanii, za matapeli, na usiogope kutukanwa Sheikh.
Asiogope.
Sura Luqman unajua imesema nini?
Naam.
Luqman unajua kamwambia nini mtoto wake? Ya bunayya, ewe mwanangu, aqimis salata, simamisha swala wewe. Ehe, wa'mur bil ma'rufi, amrisha mema wewe, usirudi nyuma. Wanha 'anil munkar, kataza maovu wewe. Wasbir ala ma asabaka, fanya subira juu ya yale atakayokukuta. Mtume kaambiwa nini unajua? Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik, hautoambiwa jipya we Muhammad, Yale yale walioambiwa mitume wenzio.
Yale yale.
Hatupo hapa kuwajibu watu. Maana leo unaona kuna sura mpya, Waislamu wakupenda upashukuna. Sura mpya, wengine mikoani mmetoka na kujueni kwamba mwamba anajibu. Hatumjibu mtu. Hatumjibu mtu. Kwa sababu tunapolingania pia hatuwataji watu. Tunafikisha, alafu nyinyi mtakuja kujua kumbe ni huyu na huyu mwenye mtindo huo baada ya kulipuka kwao. Kwa hiyo wala msione wasiwasi wote. Hajibiwi mtu hapa, hapewi kiki mtu hapa. Sawa jamani? Wala hakuna anayeweza kuturudisha nyuma. Kwenye mimbar nimekwambieni katika vijana madai majasiri, mimi nimo.
Na mimi.
Na wewe umo. Angalia, ngoja sasa, angalia anapojisifia. Tena sana sifa yule. Raia yenye ukubwa. Nakupa hadithi ya Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nakupa hadithi ya Mtume. Katika dua alizokuwa anaomba kila siku asubuhi jioni, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan. E Allah, nakuomba uniepushe na mastresi na madhiki na matafash, na uniepushe na huzuni. Mtume huyo anamwomba Allah. Inayofuata
Wal ajzi
wal ajzi wal kasal. E Allah, nakuomba uniepushe na uajizi, kushindwa kuyafanya mambo na kuyaendea, lakini pia niepushe na uvivu. Inayofuata waljubni walbukhli. E Allah, niepushe na uoga. Umeelewa Waislamu? Katika dua za Mtume asubuhi jioni alikuwa akimwomba Allah, miongoni mwa dua alikuwa akimwomba Allah ampe nini? Amuepushe na nini? Kinyume cha uoga nini? Jasiri. Niepushe na uoga na ubakhili. Akamalizia wa'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal, na pia nakuomba uniepushe na kuelemewa na madeni Kushindwa kulipa madeni. Wa qahri rijal, na unyonge wa kiume. Nisiwe mnyonge mie. Kwa Muislamu utakiwa kuwa mnyonge, wala utakiwa kuwa nini? Legelege wala muoga, unatakiwa kuwa jasiri. Mafundisho ya Mtume. Sasa usitoke hapa kwa sema mashehe anapenda kujisifia. Mafundisho, tunaishi kwenye mafundisho. Tumeelewana eh?